Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Letu la leo ambao ni uzinduzi wa utoaji wa elimu katika elimu ya corona kwenye wilaya yetu ya Mufindi. Tulifanya zoezi hili mkoa wa Ruvuma na mkuu wetu wa mkoa pale, tupo ushirikiano mkubwa. Tukafanya zoezi hili tena mkoa wa Njombe pamoja na katibu tawala wa mkoa, kwa sababu mkuu wetu wa mkoa rafiki yangu Mzee Resende alikuwa hayupo. Lakini pia tumefanya zoezi kubwa na la mfano katika mkoa huu wa Iringa tukiwa na rafiki yangu mkuu wetu wa mkoa chuma kabisa Ally Hapi. Tumpigieni na makofi hata kama hayuko hapa. Yeye alifanya uzinduzi wa kipekee na wa kinamna yake. Kwa hiyo tulipomaliza, viongozi wa mkoa waliomba, wana programu ya kwenda kila wilaya, hivyo ingekuwa ni jambo jema kama tungewaunga mkono. Nikawaeleza kwamba kwa sababu mimi naelekea kijijini pia na kwa sababu hapa ni nyumbani, kama taratibu itawaruhusu kwa wiki hii, kwa wilaya yetu tutakao kwa wiki hii, basi ningekuwa tayari kushiriki. Nikushukuru mgeni rasmi kwa kuridhia kufanya leo. Wilaya zitakazofanya baada ya leo, kwa maana wiki ijayo, nitashindwa kushiriki kwa sababu nakwenda kwenye mkoa mwingine tena. Asanteni sana kwa short notice, lakini kwa kusikiliza na kuweza kushiriki. Moja, natamani kila mtu afahamu kuhusu Red Cross. Red Cross ni nini? Kabla sijakwenda kwenye mradi wa leo. Red Cross ni taasisi iliyoanzishwa kwa sheria namba 71 ya mwaka 1962 na marekebisho yake namba 4 ya mwaka 2019, ikiwa ni baada ya nchi yetu kuridhia mkataba wa Geneva wa mwaka 1949, ndipo tukaanzisha mwaka 6 Red Cross Tanzania. Imeexist kwa zaidi ya miaka 50 hiyo na 8 ambayo mnaiona. Lakini zile familia tena, mheshimiwa mgeni rasmi, tukapeleka karibu 70,000 kila baada ya miezi mitatu kwa ajili ya kusaidia kufanya recovery. Na tukapeleka mabati na sementi na vitu vingine. Hatukuishia hapo. Red Cross pia katika mkoa wetu wa Iringa ilipeleka vifaa Kilolo, Iringa DC, na hapa sitarudia kwa sababu mgeni rasmi pengine anaweza kazungumza pamoja na mkurugenzi wetu amezungumza. Sio hapo tu, kwa mwaka huu Red Cross ilipeleka vifaa vya uokoaji Bai, Chamwino na maeneo mengine mkoa wa Dodoma. Hatukuishia hapo. Red Cross ilipeleka kupitia cash transfer fedha zaidi ya milioni 195 kwenye mkoa wa Mara, wilaya za Rorya kule. Nitasema mangapi? In short, Red Cross imekuwa ikishiriki kikamilifu katika kusaidia jamii yenye wenye uhitaji. Na maono yetu sisi ni nini? Maono yetu sisi kwa ufupi, mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutengeneza taasisi imara yenye nguvu nchini, yenye uwezo wa kwenda kusaidia wananchi wenye uhitaji, kwa sababu scope ya wenye uhitaji ni kubwa. Tunahitaji watu kwenye njaa, kwenye ukame, kwenye mafuriko. Watu wengine anataka kupata huduma za kiafya, amekwenda hospitali yetu pale, anatakiwa apate rufaa, lakini hana fedha. Tunataka Red Cross ifike mahali ingilie hapo, iende ikamsaidie kila mwenye uhitaji ili kutimiza jukumu la kisheria la kumsaidia Mtanzania yeyote mwenye uhitaji kwenye humanitarian services. Ndio maana sasa tunahangaika, tunasema tunakwenda kuongeza moja idadi ya volunteer nchi nzima na wanachama, lakini mbili, tunakwenda kujenga ofisi kila halmashauri. Juzi mmeona mkuu wa mkoa wa Ruvuma ametoa viwanja kwa mkoa wake wote kwenye kila halmashauri. Tayari sasa hivi tunafanya taratibu ili tuweze kufanya ujenzi. Same applies kwa mkoa wa Njombe. Naamini na hapa kwa uongozi huu makini chini ya mkuu wetu wa mkoa, chini ya mkuu wa wilaya na katibu tawala na wakurugenzi makini kama kina Neto, hapa pia tutafanya. Na tunafanya hivyo kuwa na ofisi kila halmashauri si kwa sababu ya kupenda tu peke yake. Ukisoma sheria namba 7 ya mwaka 2015 kifungu cha 15 inakueleza moja kwa moja kwamba katika kamati ya maafa ya wilaya ambayo mwenyekiti ni mkurugenzi, Red Cross ni wajumbe. Soma vizuri pale, inasema Red Cross ni mjumbe kamati ya maafa kwenye wilaya. Utakuwaje mjumbe kama hujui unapatikana wapi? Kwa ndio maana tunaanza na ofisi, volunteers, lakini tunakwenda mbele zaidi hivi tunahangaika kitaifa kufungua kampuni kubwa sana ya Red Cross ili kupata nguvu ya kiuchumi, hatimaye kuweza kwenda kutoa huduma za kibinadamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende pia kutumia nafasi hii. Tunafanya kazi hii ya kusaidia serikali tukiwa na nguvu, ujasiri wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kama mlezi wa chama kitaifa. Narudia, mlezi wa Red Cross kitaifa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Ambaye kwa bahati njema tangu sisi tumeingia uongozi wetu tumepata ushirikiano ambao hauwezi kuelezeka. Ametusaidia sana. Moja, personal kama Red Cross, lakini pili kama nchi. Kwa mfano, anaponunua ndege 11 kitaifa, anaboresha hali za maisha. Kweli si kweli? Anapojenga hospitali za wilaya 67 nchi nzima na vituo vya afya pengine 365, maana yake Watanzania wakapate huduma. Hapo si anafanya kazi za kibinadamu? Anaposema tunakwenda kutekeleza maono ya rais ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa na Stiegler's Gorge, kutengeneza umeme. Kumbukeni mahitaji yetu sisi ya umeme ni kama megawatt 2000, lakini tunazalisha 1600. Tukienda kuimplement mradi ule tunakwenda kupata extra ziada 1600 zingine zitakazotosha kuuza, zitakazotosha kwenye viwanda pamoja na vitu vingine. Pesa hizo zitakazopatikana zitaongeza mishahara, zitaongeza pengine madawa hospitalini. Kwa hiyo huduma za kibinadamu za wananchi wetu wa Tanzania zitaboreka. Ndio maana kamwe hatuachi kusema Magufuli oye! Asante sana. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza muda wako, nizungumze kidogo na kwa ufupi sana kuhusiana na mradi wetu wa leo. Nimekwisha mshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini pia kwenye mradi wa leo ambao nimeshausema, tunafanya uzinduzi wa utoaji wa elimu kwenye halmashauri yetu hii ya Mufindi. Dhamira yetu tufike sio kwenye halmashauri, kwenye wilaya nzima ya Mufindi. Tukazifikie tarafa zetu 5, tukazifikie kata zetu 36, tukafikie na mitaa yetu 30 pamoja na vijiji vyetu 136 vyote vilivyopo hapa, na wananchi wetu 317,000 wote kwa mujibu wa sensa 2012 waweze kufikiwa na elimu hii, ili tumuunge mkono rais wetu kuchapa kazi. Rais ametuambia na ni wajibu wetu kusimamia na kutii. Tuwaondolee wananchi hofu. Ugonjwa huu kama alivyosema, mimi napenda kumuita nabii kwa sababu nabii ni mtu anayeona mbali ambako wengine hamjafika. Utakuwa kama magonjwa mengine. Watanzania wanakufa kwa ajali miaka nenda rudi, wanakufa kwa ukoma, wanakufa kwa malaria. Haiwezekani huu ukawa ni ugonjwa wa tofauti na mpya. Ndio maana dhamira yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya au Mwakilishi Mkuu wa Wilaya, twende tukasaidie kutoa elimu ili tukawaambie watu wetu, chapeni kazi, chukueni tahadhari, fanyeni maombi na chukueni tahadhari. Mambo mangapi? Tuchape kazi, tuchukue, tufanye maombi na tuchukue tahadhari. Kwa hiyo maana yake ni kazi, maombi na tahadhari. Kwa kumalizia, pamoja na uzinduzi huu utakaofanya leo kiongozi wetu, nafikiri dada Aida na mwenyekiti wataleta kesho. Tutawaletea hizi nani za kunawia, ile mitambo ya kunawia ambayo tuligawa pia kwenye kule Ruvuma kama 4. Wewe utaangalia iwe kwenye ofisi kama ni hapa wapi, at least mtu anaweza ka press badala hii kama ya kunawa kawaida italetwa hapa. Lakini pia nimewajulisha watu wa makao makuu watatuleta kama ndoo 300 hivi ambazo zikagawanywe pia kwenye kila huko chini, kama ni kwenye kata na kwenye maeneo mengine ya uongozi wetu, na vifaa vingine kadri itakavyoonekana inafaa.
Muda huu sasa tunaangalia uzinduzi rasmi ambao unafanywa na Mheshimiwa Mwakilishi wa Mkuu wa Wilaya akiwa na Rais wa Red Cross. Karibuni kwa uzinduzi. Jamani, makofi na vigelegele.